Asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nadhani hii ni mara ya pili kabisa tumekuja na neno ambalo linasema aza na teme ambayo inasema kuliishi neno. Nikisema kuliishi neno namaanisha kuishi kama neno linavyopenda. Hiyo ndo maana ya kuliishi neno. Kuishi neno ni kuishi kama vile neno lilivyosema. Sasa neno nalo liongelea mimi linatoka katika kitabu cha Yohana 1:1-4.
Tunasoma Yohana 1:1-4, maandiko yanasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Okay.
2. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Hiyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
3.
3.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika.
Vyote vilifanyika kwa huyo. Amen.
Amen.
Eti wala pasipo huyo hakujafanyika chochote kilichofanyika. Sasa teme yangu aza teme ya leo ni kwamba kuishi kama huyo anavyopenda. Hiyo ndo teme yetu ya leo. Sasa huyo ni nani? Huyo neno huyo ni nani? Hapa maandiko yananiambia kwamba mwanzoni alikuwako kwa Mungu.
Ndio.
Tena ikaja kusema kwamba alikuwa ni Mungu. Yaani mambo yote yalifanyika kwa huyo neno.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa huyo neno huyo ana yale mambo ambayo anayataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na si kwamba hatuyajui, tunayajua. Lakini tunachoshindwa kukijua kwamba tunaposoma neno, sasa tunapoongelea neno tunamuongelea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hapa maandiko anasema kwamba huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, ndo neno huyo. Nisomee hapo. Hiyo hiyo Yohana 3:16.
Yohana 3:16 maandiko yanasema hivi.
Anasema
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. 3:16 Yohana inasema hivi: kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Asipotee bali wa milele. Ya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eti kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Nataka kwanza nionyesha kwamba neno linatoka wapi. Acha tuongelee lugha. Eti kwa mfano, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa neno lake ili kila mtu atakayeliamini hilo neno asipotee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ili kila mtu atakayeliamini hilo neno asipotee bali awe na uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Amen.
Jina la Bwana ibarikiwe.
Amen.
Amen.
Ili awe na nini?
Na uzima.
Na uzima wa milele.
Ndio.
Teme yetu ya leo au neno letu la leo ni kuliishi hilo neno.
Amen. Katika mazingira ya kuliishi neno, kuna mambo ambayo mtu anatakiwa hayazingatie sana. Maana kuna watu wanafanya vitu ambavyo unakuta watu anasikia wanamwambia hichi, Mungu anataka uishi hivi, lakini anaanza kuishi kinyume na neno linavyosema. Kuna watu wengine wanajundia mambo ndani ya neno ili kwamba kupitia yale maandiko waweze kutetea maslahi yao binafsi wa yale wanaoyafanya kila siku. Kuna watu wana tabia za ovyo sana. Utakuta mtu anafanya mambo mengi mengi sana ambayo si mazuri kabisa, lakini kwa sababu anajua kwamba mimi ninafanya makosa kila siku, anaanza kutoa maandiko. Hayo maandiko anayoyatoa yanakuwa ni chanzo cha yeye kuanza kujitetea kwa yale anayokwenda kuyafanya kila siku.
Oh, hallelujah.
Sikia nikwambie, kuliishi neno ni kufuata vile ambavyo neno linataka.
Ndio.
Kuliishi neno ni kutimiza yale ambayo neno yanataka.
Ndio.
Kuna watu wanaanza kuliishi neno, lakini wanaweka neno la Mungu kuwa kiteteo cha kuanza kuwatetea kuhusiana na maslahi yao binafsi.
Ndio.
Acha kujitetea ndani ya neno, maana kuna maslahi mengi sana ambayo watu wanayafanya, wanaharibu vitu vingi sana kwa sababu ya neno. Tunatakiwa tuanze kuliishi neno, maana tukianza kuliishi neno tutatengeneza mazingira ambayo yatakuwa ni makubwa na makubwa sana, ili kwamba tuweze kutimiza kila kusudi la Mungu hapa chini ya jua. Tuanze kuliishi neno. Somo letu ni kuliishi neno.
Asante. Kuliishi neno, anatakiwa tuishi sana ndani ya neno. Tuliishi neno kabisa.
Ndio.
Mm.
Ndio.
Tuliishi neno kabisa.
Ndio.
Maana tukianza kuliishi neno, tutakuwa tunafanya vitu vizuri sana.
Ndio. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe tena.
Amen.
Amen.
Ndio, niwashukuru ndugu zangu kabisa, kama alivyosema mtumishi Isaac hapo mbele kwamba neno, huyo neno ni nani? Na huyo neno ni Kristo. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu huyo neno mwenyewe alikuja akaweka mfano mzuri wa namna ambavyo tunavyotakiwa kuishi yeye mwenyewe alipokuwa anaishi hapa duniani. Yesu asifiwe.
Amen.
Amen sana.
Yesu asifiwe tena.
Amen.
Amen.
Nasema hivi, tuna bahati kwa sababu huyo neno mwenyewe alikuja hapa duniani akatuwekea mazingira, akatuonyesha namna ambavyo tunavyotakiwa tunaishi. Sasa watu wengi hatuliishi neno. Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Neno linasema hivi, sisi tunafanya hivi.
Mm.
Biblia inasema kwamba usizini, lakini vile wengi wanazini.
Yes.
Biblia inasema hivi, lakini watu wengi wanakwenda kinyume na ile neno la Kristo, na kinyume na yule neno.
Kabisa. Kabisa.
Sasa leo nasi tuko mahali hapa tuwaambie watu na kuonya watu kwamba ikiwa tunakiri kwamba tumeokoka na tunamtumikia Mungu, inatakiwa tuliishi neno.
Kabisa.
Inatakiwa tuliishi neno. Na kuliishi neno ni kufuata yale ambayo unatakiwa kufanya. Kwa sababu ikiwa neno ni Kristo, maana unatakiwa ufanye yale ambayo yule neno anakuambia ufanye.
Kabisa.
Yesu asifiwe.
Amen.
Amen sana.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mtusikilize vizuri, mtusikilize vizuri watu wa makanisani, maana kanisani ndio mahali ambapo watu wengi wanajificha kabisa.
Wanafanya ujinga sana kanisani.
Amen.
Kanisani ndio mahali ambapo pana kila namna yote ya upumbavu, kila namna yote ya ujinga. Ndio maana sisi tumekuja hapa kusema, kwa sababu tusiposema sisi wachungaji wenu wataendelea tu kuwahubiria sadaka na mambo mengine ambayo hayana tu muhimu, na kipindi inabidi tuandae watu kwa habari ya kwenda mbinguni.
Mm.
Sasa utaandaaje mtu ambaye haliishi neno?
Amen sana.
Tutabaki tuwe mbinguni mbinguni na zile ambazo tunazopiga, lakini kama tuishi kama neno linavyosema, mbingu hatuingii ndugu yangu.
Mm. Yes.
Mbingu hatuingii.
Mm.
Na kuhakikisha mbingu hatuingii.
Amen sana.
So ikiwa neno linasema kwamba usizini, wewe unazini, hiyo mbingu ni ya nani?
Mm.
So kila mbingu na sheria zake. Kila mbingu na sheria zake.
Mm.
Sasa mimi watu wa Mungu nisikie, mnisikie ama utusikie sote tukiwa mahali hapa.
Mm.
Unatakiwa kama vile mwenda mbinguni, kama vile mlokole, kuwa unaliishi neno.
Mm.
Na kuliishi neno ni kufanya yale ambayo Yesu Kristo alikwambia uyafanye. Yaani kwa mfano Biblia inatuambia kwamba usizini.
Mm.
Yaani lile neno amekwisha kuambia usifanye hiki.
Mm.
Sasa wewe ukifanya maana unakwenda kinyume na neno. Na leo tuna makanisa mengi ambayo wachungaji na wanani wanafanya vitu vya hovyo sana. Yaani hawaliishi neno.
Nafanya maupuzi mengi sana.
Hawaliishi neno. Sasa watu wa Mungu wanakwenda kutusikia.
Mm.
Ikiwa wewe ni mtu ambaye unasema kwamba nimeokoka na anataka, na bahati nzuri leo tulihubiri pia kwa habari ya sura ya kanisa.
Mm.
Yesu asifiwe. So ikiwa ni mtu ambaye unataka kabisa kwenda mbingu ama kuishi katika namna ambavyo ungetakiwa kuishi, unatakiwa uliishi neno.
Amen sana.
Na uwezo ukaliishi neno kama ulisomi.
Mm. Mm.
Sababu watu wengi tu tunapenda kwenda kwenye maombi na kuvaa kanzu, lakini neno hakuna. Zaidi sana wapiga ngoma na wapiga vinanda.
Nakusoma neno hakuna. Mm.
Wanapiga ngoma lakini neno huwa hawasomi. Sasa utajuaje kuishi neno kama ulisomi? Yesu asifiwe. So,
Amen.
Amen sana.
na pia tu tunasoma neno la Mungu ili tupate uhakika wa kile tunachokisoma. Tusiwe ni watu wa Kristo ambao tunataka tu ubishi. Kama kisa alivyosema mwalimu hapo kwamba watu wengi huwa pia tunasoma neno kwa ajili tu ya kujitetea kwa habari ya utenda dhambi.
Mm.
Sasa mimi nasema kwamba pia tu tunasoma neno tu tunapata uhakika wa kile ambacho kinachoandika na tuliishi. Kwa sababu mimi nasema kuna vitu vitatu katika maisha yetu.
Mm.
Kuna kuomba, kuna kulisoma neno na kuliishi neno.
Mm. Kuomba tuliishi neno.
Amen.
Kuliishi, unaweza ukalisoma lakini
Usilishi.
Tuliishi neno.
hicho ni kitu ambacho kinatusumbua watu wengi. Kuna wanasoma kweli lakini kuliishi ndio tatizo. Neno linasema hivi, wewe liishi ndio tatizo.
Mm.
Kweli watu wengi tunasoma Biblia tunapostiana. Unakuta mtu anapostia kwenye mtandao.
Mm. Basi ka usizini na kesho bako ku hoteli.
Ujinga.
Eti umechimba baba mama yako kesho unasikia. Sasa umesoma lakini hukuliishi.
Unafanya mambo ya ujinga ujinga.
So pia tu tunaliishi neno. Kuna kusoma na kuliishi neno.
Yes.
Tuwe tunaliishi neno. Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tuwe tunaliishi, tuwe tunaliishi.
Neno. Oh, haleluya.
Neno.
Asante.
Ubarikiwe sana. Ya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Ndo pale maandiko hilo lilo neno likasema ya kwamba kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu.
Ndio. Ndio.
Sasa hili jambo huwaga nalifikiria sana.
Ndio.
Sasa kwa sababu unajuaje wanaoenda mbinguni ni wale wanaolitaja jina la Bwana.
Lakini sasa kumbe wanaotaja jina la Bwana nao kuna maovu mengine yanayofanyika huko.
Ndio.
Bwana Yesu aturumie.
Huruma sana.
Neno la Mungu, Daudi akasema kwamba ni taa ya miguu yangu. Neno la Mungu ni taa ya miguu ya Mkristo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Nataka kusema nini? Maisha tunayoyaishi bila neno ni bure, na twaweza tukawa na neno tusipotembea nalo vizuri, tusipoliishi neno ni bure.
Ndio.
Moja ya mambo yanayoangusha Wakristo ni kuto kulisoma neno, aza ni kulisoma neno kwa njia ambayo sio halali.
Yes.
Naweza nikasoma neno kwa sababu ya kutetea dhambi yangu. Kwa hiyo nataka kusema nini? Neno la Mungu ndio pale maandiko akasema kwamba nalikae kwa wingi. Kitu kinachokaa ndani mwako lazima utafanya nini?
Ndani yetu.
Utakiishi. Mtu wa Mungu, ukiwa kama ni mapenzi ndo yalojaa ndani mwako, utaishi katika hali ya mapenzi.
Ndio.
Kama ni wizi ndo ulojaa ndani mwako, utaishi katika hali ya wizi. Lakini sasa kama ni neno la Mungu ambalo ni taa ya miguu ya Mkristo, lazima atakuwa vizuri.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Neno la Bwana na nini liwe kwa wingi ndani mwetu. Natakiwa tulichunguze sana hili neno. Liwe kwa nini? Kwa wingi. Kuna wachungaji wengi wanalijua neno, lakini utasikia vya alifanya huko vya ovyo.
Ovyo ovyo sana
Vya ovyo sana. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba watu tunalijua neno, tunalisoma neno, tunakariri maandiko, lakini nilikuwa ni sasa hili neno.
Ndio mtumishi.
Mimi nadhani ndani ya hili neno la Mungu kuna roho nyingine.
kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo naweza nikalijua hili neno, lakini kama sina ule roho nisome hiyo Yohana 1:4, yes, 4:5.
Yohana 1:4-5 maandiko anasema hivi. 1:4-5 maandiko anasema kwamba hivi, ndani yake ndimo ulimo uzima,
Ndani ya neno mna uzima.
na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Ndani ya neno palikuwa na nuru ya watu, na hiyo malizia.
5 nasema hivi, nayo nuru iling'aa gizani, wala giza halikuliweza.
Wala giza alikuiweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa hapo najifunza kwamba katika neno kuna roho. Sasa hiyo roho hiyo waweza ukalijua neno, waweza ukalisoma neno. Yaani usipokutana na hiyo nani hiyo roho ambayo iko katika neno halina msaada kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo tuchunguze sana haya mambo haya. Tuchunguze sana. Na moja wa watu ambao ni wavivu kusoma neno ni vijana. Kwa hiyo guys, wengi tunapotoka kwa sababu ya kuto kulisoma neno. Na hivyo hivyo wengi wanapotoka kwa sababu ya huko kulisoma neno na wanapata tafsiri mbaya. Yaani wanasoma neno kwa maslahi yao binafsi, kwa sababu ya kujifurahisha, kwa sababu ya kufanya nini? Kutetea maovu yao na dhambi zao.
Kabisa.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo nataka kusema nini? Neno la Mungu liko hapa kwa sababu ya kukuelekeza katika maisha tunayoyaishi hapa duniani na maisha pia ya kwenda mbinguni, yanakutengenezea njia. Maandiko akaniambia kwamba sasa hilo hilo neno likaniambia kwamba tuingie katika mlango ambao ni mwembamba, maana njia ni pana iendayo upotevuni, njia ambayo ni kubwa sana itakwenda kukupoteza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andiko akasema kwamba aliye na sikio na asikie maneno haya ambayo Roho ananena na kanisa.
Anaambia makanisa kabisa.